Bwana, bora umekuja muda mwafaka. Bwana, iko hivi, hiki kitendo ninachofanywa mimi sikipendi. Sikipendi na sio kizuri, ushanielewa? Hapa tulishaelewana. Tumeelewana, lakini nashangaa leo nachenjiwa. Vyombo kama hivi, msomi kama mimi, nadhalilika. Watu wapite njia wanakuja wananiona, nadhalilika, nang'aa sharubu, natia huruma mtaani, ndio nini? Huyu bwana ameshachukua hela ya mtu mwingine, sijui ananiambia vitu hata sivielewi mimi. Ndio kanifungia mlango. Tabia gani? Sheria ya wapi? Ndio nini kama hivi?
Yaani mimi nikwambie ndugu yangu, unanisikia? Yaani wewe sheria zako hizo ndo zinakuponza. Yaani wewe jana hapa tumeambiwa tulipe hapa. Unaanza oh, si nini? Mama umepita huku, umekuja huku. Sasa wewe ulifikiri huyu kwamba hana shida huyu?
Hi, wewe vipi wewe? Hata unalipaje hela katujamia? Yaani nilipe hela afu niondoke nimpe kisogo? Unatakiwa ulipe pale unapoenda kuhamia, na ndicho nilichomwambia. Kwa jana nilimwambia nimependa mkato wa chumba. Nilimwambia nimependa mkato wa chumba. Si nitakuja kulipa kesho kati nani? Hasijasema hivyo.
Sasa hizo sheria wewe ungejenga nyumba yako kama unataka, kwa sababu jana wewe umemkosesha hela udalali ukumbuke. Sasa unaambiwa lipa hapa, unaanza kuleta maneno mengi.
Hii wewe fikiri yako mimi sina nyumba. Mimi nyumba ninayo vile vile, sema napenda kuishi kwenye nyumba za kupanga kwa ajili ya kujua shida za wapangaji zikoje.
Ah, sasa umeona eh?
Nimeiona, lakini nataka niendelee kukomaa hivyo hivyo hadi nijue wapangaji wanapataje shida hadi mwisho.
Na leo kwamba ulete hivi vikorombo hizo vyako nani hapa?
Tulishakubaliana.
Unajua ndugu yangu huko tunakwenda utankausha uzazi wewe. Wewe utankausha uzazi, mimi nakwambia huko. Mimi mwenyewe nishakuchoka vile vile.
Bwana, nenda ndani kaongea na shoga yako miajadili, mkimaliza uje hapa najibu kamili.
Unasemaje wewe?
Nataka nijue kama mbichi au zimeiva. Nimechoka vile vile na mimi mwenyewe.
Sasa umetaka mwenyewe. Wewe ulikuwa unajifanya jana unaleta siasa siasa. Umeambiwa toa hela unaanza kuleta maneno. Unajazia tu kunguni hapo. Una godoro lilivyokuwa chafu hivi.
Ongea naye bwana, mimi natui jikoni bwana.
Bwana wewe.
Wewe vipi bwana?
Ndugu yangu.
Ingia ndani mjadili ndani, sitaki kuwaona.
Bwana kelele hapo. Ha?
Kelele mwanamke dale usiku anajikuna upele. Ndio nini?
Wewe bwana, kama nilivyokuambia, mimi nitachukua baadhi ya vitu nimwekee ndani.
Sasa
Yaani nimhifadhie ndani.
Asante babangu, umekubali?
sio kwamba tumekubaliana, ni kwamba baadhi ya vitu atakuhifadhia ndani. Alafu mimi na wewe hapo tutakwenda bondeni kule. Kuna nyumba uende ukaiangalia. Mimi naona itakufaa.
Hamna mafuriko.
Sio bondeni sana. Lakini sasa tukifika huko upunguze sheria zako. Nakwambia ukweli. Utalala nje. Ushanisumbua sana ujue. Mimi nishachoka ujue.
Kwa hiyo sasa hivi vitu msije tena nikaja nikadaiwa hela ya kuhamisha tena.
Mimi vitu nakuhifadhia, baadhi nachukua na kuhifadhia ndani.
Anza na hii redio. Hiyo ndio muhimu kuliko vyote.
Na baba unasikia? Hilo godoro halijulikani la mwaka gani. Naomba usiliingize ndani, utaingiza kunguni baba.
Sio kunguni, nitaingiza vigofu humo ndani.
Haya haya haya.
Mimi siingizi vigofu humo ndani.
Usinitolee macho, twende huku sasa.
Ongeeni tu, ongeeni tu.
Ha?
Si utawala wenu, ongeeni tu. Hii si sehemu ya kupanda na lifti kabisa. Hiki tega uchumi unawekewa lifti. Mimi mwenyewe sipendi, shachoka vile vile. Unanipeleka huku mara huku sehemu zenye hazina uhakika, unanipeleka kwenye nyumba haieleweki.
Wewe bwana wewe. Wewe.
Mimi nimechoka bwana.
Kelele naye bwana.
Kelele mwana upele akijikuna anatoka maji.
Ah.
Oneni, oneni.
Ah, safi ndugu yangu.
Ona sasa. Eh bwana, mi shida yangu ni chumba. Mi sina haja ya kufanya sherehe, sina shida ya kufanya matarumbeta, ma kitchen party, ma band party, mimi sitaki hayo mambo. Sasa mtu mwenye shida ya chumba tena na mambo matarumbeta vinaingiliana vipi?
Ah, sio mtu matombete yuko wapi?
Uoni?
Vipi? Mbona sielewi?
Si anatoka huko akina Romani Mng'ande huyo, wewe uoni?
Ni hivi ndugu yangu, mimi naamini kabisa katika watu ambao ni wapambanaji, katika watu ambao huwa hawaniangushi ni wewe ndugu yangu. Unanisikia? Na nataka nikwambie ndugu yangu wewe, hii nyumba ni ya amani, nyumba ya upendo. Yaani hii ukikaa hapa kila kitu kinakwenda sawa.
Hebu subiri bwana, hebu subiri bwana.
Bwana Amani, nisikilize mimi. Huyu bwana ni dalali wangu. Umenielewa? Kuna sehemu mimi nilikuwa nihamie. Tangu jana ilikuwa nihamie. Umenielewa? Nimeenda nime negotiate. Tulivyo negotiate nikamwambia nitaingia leo. Nimebeba vitu vyangu. Nimegharamika kweli kweli, nimelipa usafiri, nimelipa vijana kwa ajili ya kunibebea vitu. Nafika pale nimefungiwa mlango na anakuja yule mwenye nyumba ananiambia tayari chumba changu kakigawa kwa mtu mwingine kala hela. Umeona? Kwa hiyo mimi nakuwa sielewi na huyu ndo dalali wangu ambaye namtegemea. Kwa kinachotokea ananidhululisha mimi na nimechoka, mimi msomi bwana.
Pendi kuzurura zurura kwenye jua kama kanipeleka huku na bila mafanikio. Kwa kama anavyosema huku, kama una chumba hapa, bora unipe mimi nihamie hapa ndugu yangu.
Na usiseme kwamba nimekuzurulisha, sema tumezurura wote.
Mbona sielewi?
Kwani mimi si binadamu, mimi natembelea kichwa hapa. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba huyu hana maneno katika masuala ya kulipa. Yaani huyu kama unampatia chumba analipa jumla jumla. Yaani kabisa. Kabisa. Jumla. Huyu. Simuona hivyo?
Hebu subiri kwanza. Hivyo dalali mjini unajiona uko peke yako? Toka mwezi uliopita nakwambia habari za chumba bwana hapo, wewe unapita unakwenda unarudi unakwenda unarudi. Mimi chumba nishapangisha toka jana bwana. Unakuja unagonga gonga milango tu kwa nguvu, utafikiri hapa wewe unajua bei ya mlango huu.
Nani huyu?
Hata kama mimi ndo kweli chumba kingekuwepo ningempangisha mtu kama huyu nani mawani kama kobe.
Eh bwana, sema wewe unakuja matarumbeta.
Nendeni bwana hapa chumba hamna bwana hapa bwana.
Wewe mtu wa matarumbeta?
Hamna chumba bwana, nendeni.
Ah, sasa ungejibu kwanza swali. Wewe jibu swali.
Eh bwana, huyu unavyoonekana huyu, tukiachilia mbali pia kwamba nyumba anapangisha ni shughuli na muongezea kipato, lakini pia kitu kingine kinachomuongezea kipato ni matarumbeta. Romani Mng'ande kabisa. Si umeona? Patia kipato.
Bwana naye kelele bwana, mimi nishachoka bwana.
Ah, mimi mwenyewe umenichosha vile vile bwana.
Ah, wewe mwenyewe umenichosha vile vile bwana, mimi nishachoka vile vile bwana. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nafanya maamuzi ya mwisho. Unanisikia? Nafanya maamuzi ya mwisho. Mimi nakwenda kukupangisha pale nyumbani. Unanisikia? Pale nyumbani pana chumba. Nataka nikakuhifadhi kwa muda tu. Miezi 6.
Ah.
Wasema tu ah.
Kwenu
Kwani nimeongea kwa nani hapa? Nimesema kwetu, lakini kabla sijakupangisha pale nakaa na dada yangu. Lazima nizungumze naye, lazima nimshawishi.
miezi 6. Hii 5 bwana. Wewe ukuwa vizuri kwenye hesabu. Hii 5 sio 6 hii. Ye, hii 5.
Bana,
Ukufanikiwa kufaulu kwenye hesabu mzee. Kwa hapo hapo unaponipeleka kwenu unakaa na dada yako.
kwani nimesemaje?
Kwa hiyo wewe unaishi kwa shemeji yako.
Anasemaje? Mimi nimesema kwa shemeji, mimi nakwambia nakaa kwetu.
Yaani
Nakupangisha kwetu na sheria zako hizo za kipuzi puzi hizo mimi ninavyokuambia ukileta pale mimi nakutoselea mbali hata ulale nje utajua mwenyewe.
kwetu studio hiyo.
Nasemaje?
Sasa kama unanipeleka hapo kwenu, wewe huna haja ya kuzungumza na dada yako. Wewe huna elimu ya hivyo kumshawishi mtu. Wewe acha nizungumze mwenyewe kwa sababu mimi nina vitabu vyangu bwana. Umenielewa? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya tu ni kumtambulisha bwana dadangu ndio huyu, unamwambia dadako bwana lile gentleman linalotaka kupanga humu ndio hili. Bonge la bwana. Kwa hiyo mimi utaacha niongee naye mwenyewe.
Sasa madigrii yako hayo yatakulaza nje hayo. Si umeweka vyombo vyako nje pale, umeweka makunguni anatembea tembea mtaani pale. Sasa endelea na madigrii yako. Twende huko. Mimi mwenyewe nishachoka vile vile.
Twende.